Fitness.
Habibu, tuanze na majina yako matatu, na leo kwa namna moja ama nyingine matokeo kama ulivyoyaona ama kama yalivyotangazwa, wewe umeyapokeaje?
Kusema ukweli, cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko fresh. Sema kwa matokeo mimi sijaridhika, ningeomba mechi irudiwe. Kwa matokeo mimi sijaridhika.
Habibu, umeonekana kuwa ni mvumilivu wa ngumi na leo tumeshuhudia tena, pengine unadhani umefeli wapi ama kipi ambacho kipo nyuma ya pazia hadi umepelekea ukapoteza?
Hadi kwa kusema siwezi kuongea, sijapenda matokeo.
Shukrani sana.
Maisha ya amani mimi tayari kwamba kwa majina mimi naitwa bondia Saidi Mkola, ni bondia ambaye chipukizi ambaye nimekuja kwa kasi sana. Watanzania naomba mnipokee kwa kupitia mtangazaji.
Siri ni ipi ya ushindi siku ya leo?
Siri ya ushindi ni naamini kwamba ni kujituma. Endapokuwa nimekuja nimepokea mechi kipindi ambacho kwamba mimi mguu bado upo kwenye marekebisho, kwa sababu mguu kwamba umenilaza ndani mimi miezi 6, kwa sababu kwamba huu msuli mkubwa huu bado kwamba unanisumbua. Lakini nimekataa mechi nyingi ya Damnazaro ya nani yote wanajua nimekataa, lakini mechi ya Pengo nilikubali, nikaamini kwamba Pengo hana ngumi za kunipiga. Mimi nakubali kwamba Pengo ni bondia mzoefu zaidi yangu, ni bondia maarufu zaidi yangu, sio bondia mkubwa. Mimi ndio bondia mkubwa zaidi ya Pengo, sababu Pengo yeye kwenye renki ni bondia wa 15. Mimi ni bondia wa 4 kwenye uzito wetu. Kwa hiyo ina maana mimi ni bondia mkubwa, yeye ni bondia maarufu. Kwa hiyo ina maana leo nashukuru wanangu wa Manzese, wanangu wa Mabibo, wanangu wote ambao wa Tanzania, Boko, Bunju walikuja kunisupport. Kambi yangu JKT Mbweni, nashukuru sana meja wangu Simunyu, namshukuru sana kunipa hii mechi in short. Mashabiki wangu wote walipokea waliokuja hapa wote wote wote. Mimi nashukuru sana wa Instagram, wa TikTok wote ambao wanisupport. Mimi nashukuru sana na nawapenda.
Pengine Saidi, ulikuwa unaonekana unapiga jabu, unapiga right, lakini mjomba haonekani kushuka. Ile ulikuwa unaipokeaje?
Yule bondia ilibidi kwamba nicheze naye karibu ili mradi kwamba nikwepe nimpige ngumi kali. Lakini mguu wangu kwamba hauna nguvu ya kupush ili mradi mimi nipige ngumi kali. Kwa hiyo bondia nina nguvu, ila nguvu nimeshindwa kuzipata kwa sababu mguu na nashindwa kusnap. Kwa ndio maana nikawa napiga napiga napiga, sometimes nampanikisha kwa sababu yeye ni bondia mzoefu, lakini kwamba mimi natumia uzoefu zaidi kwa sababu nampiga ngumi, nampanikisha, namngonga, kwa napanika na hasira. Kwa hiyo nimempiga kutumia technique tu ndogo ndogo ambazo wewe mtu mzima lakini ameshindwa kuninasa.
Baada ya Pengo, kituo kinachofuata?
Kimimi sitaki niwataje mabondia kwa sababu mimi naamini kwamba mabondia Tanzania wote mashabiki zao ndio mashabiki zangu. Ila inapokuwa kwamba katokea mtu kanitaka sawa. Lengo langu mimi ni bondia mmoja tu ambaye anakuja Tanzania, anatutesa, anatupiga KO, anachukua mikanda, anaondoka. Enoch Phiri, naomba waniletee mimi nishindane naye kwa sababu wanaamini kwamba yeye ana nguvu na mimi nina nguvu, naweza kucheza, naweza kubishana. Enoch Phiri wamlete, turudishe mkanda aliyopigwa alichukua kwa Yonasegu. Nashukuru sana mashabiki zangu. Kwa mashabiki zangu nashukuru sana mashabiki zangu.
Mimi naitwa Haji Pera, sawa. Nashukuru Mungu mechi tumefanya vizuri. Sawa bwana, nyinyi wenyewe mmeshuhudia tangu kwa mkija kwenye interview, bondia yangu nilikuwa nafanya mazoezi, yuko vizuri na tuliahidi kwamba lazima Pengo tumpige tu. Na nyewe mmeona tumempiga majaji wote watatu bila.
Pengine umeibuka na ushindi. Siri ni ipi na udhaifu uliouona wapi mpaka ukatumia njia ama tekniki za kumfanya Saidi aibuke na ushindi?
Habibu Pengo ngumi hajui. Umeona bwana, yaani pale kwa tunamfundisha ngumi Habibu. Na kutokana na bondi yangu matatizo la mguu ndio limemkosti, tumeshindwa kumpiga KO. Kwa sababu mguu bado unamsumbua, hujapona vizuri. Lakini Pengo alikuwa malizi raundi zile 8. Lakini ile isitoshe hiyo raundi 8 kamaliza, ni kama alikuwa tunalipiga begi, sababu kupigwa majaji wote watatu ni kama vile unalipiga begi. Ndio alikuwa tunampiga Habibu Pengo. Kwa Habibu Pengo ngumi hawezi. Mimi nachomshauri apumzike tu.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.